So, okay, ladies and gentlemen, welcome back again to our YouTube channel Shims Media and 254 Digital News. Leo hivi tumeweza kutembelea kwa boma ya kina mke wa kina mwenda zake Fred Omondi, na hivi sasa kama mnavyoona ako na sister yake, na tuko hapa kufanya mahojiano ili sister yake aweze kutueleza mawili matatu kuhusiana vile sister yake aliweza kupatana na mwenda zake Fred Omondi. So karibu sana sister, na maybe utaweza kutueleza kwa majina unaitwa nani, na pia utueleze wewe haswa huwa unaishi sehemu gani haswa. Karibu sana.
Asante.
Okay.
So mi naitwa Mercy, nyumbani natoka Mbita na mi ni sistake wa
Mhm.
Yeah.
pili. Mi ni wa pili na mi nilimjua Fred personally cause alikuwa anakuja kumchukua tukikaa na yeye wakienda out.
Mhm. Okay.
Unajua mambo ya hawa vijana wadogo.
Jay-Z.
Mm.
So nikamjua until venye ali get pregnant akiwa Modern Komarock Hospital kuenda kujifungua, so tukampigia simu akaja.
Okay.
So yeah, nimemjua all that time akiwa akipata akabarikiwa na Kyler the baby na yeah, tunashukuru Mungu.
Mhm.
Kyler ni yule mtoto ambaye tumeona hapa, Sam.
Yes, mmemwona Kyler. Yeah.
So labda mtatualau tuonyeshe Kyler, uso wa Kyler, labda tuonyeshe watu Kyler.
No. Mm-mm.
Sasa hapo mama yake atatuambia.
Okay, umetueleza kwamba wewe ni namba mbili kwao. Kwa hivyo maybe mko watoto wangapi kwa familia kwa jumla?
Yes. Tuko watano.
Watano.
Yes, yes.
Huyu ndio anakufuata ama vipi?
Yes, yeye ni mdogo wangu.
Okay.
Yeah, mi ni namba mbili.
Okay.
Yeah.
So, okay, maybe tuliona tuliweza kuwa na yeye huko kwa mazishi. Maybe alikuarifu kwamba anakuja mazishi hiyo time siku alikuwa anaondoka kuja huko ama hakukuwa amekueleza?
Mm.
Alikuwa amenieleza, tulikaa tu after hiyo news tukajipanga, but sasa akahave kutravel.
Mhm. Okay.
So yeah, but hange travel na mtoto.
Okay.
Yeah, so tumekuwa around, but yeah.
Kicommunicates.
Okay, tuliwahi mfanyia ma interview kule kwenye boma ya kina mwenda zake Fred Omondi, na watu wengi kwenye comment section walikuwa wanamwataki wakisema kwa nini hakuja na mtoto ndio idhibitishe kwamba mtoto ni wa mwenda zake. Maybe wewe kama sister yake mkubwa, maybe unaweza kutueleza taratibu yenu ilikuwa vipi, that's why hakuweza kuhudhuria mazishi na mtoto kule.
Lazima.
Hatukuona kama ni big issue 'cause I think mmeona Kyler amekuwa mgonjwa. She had homa.
Mhm.
Homa imekuwa, I think mnaweza feel hapa kwenye tunaishi kuna baridi sana.
Yes. Kabisa.
So that is, hiyo ni one of the reason among zingine zenye haingemruhusu kwenda na mtoto.
Okay.
Alafu pia unajua kwa matanga mtoto mdogo, but hiyo ndio the main reason.
Okay.
Ndio.
Naam, labda tukiangalia turudi pale nyuma kidogo kwa mambo na kifo cha mwenda zake. Mulipokea vipi kifo cha mwenda zake? Na nyinyi kama tuseme waliokuwa upande wa baby mama wa Fred Omondi, mulipata vipi mambo ya kifo cha mwenda zake?
Kila mtu alijua habari ya kuondoka kwa Fred online na tukapata habari kupita kwa simu na tulisikitika sana. It was a shock, hatukuamini, just like venye every other Kenyan hakukuwa ana come to terms na hiyo news, ndio venye pia sisi, na ilituhuzunisha sana, especially Mama Kyler.
Mama Kyler akiwa alisafiri peke yake kwenda kule kwa matanga. Kuna watu wanampiga vita sana kule kwa matanga, wakiwemo dada zake Fred Omondi. Je, swala hili mnalichukulia vipi kama familia?
Bye.
Of course hatujafurahia. Mtu hakuna mwenye anaweza furahia such Incident, but tunangoja tuone Mungu atatenda vipi. Ndio.
So reaction yenyu au mnaweza mwambia vipi, mnaweza waambia vipi, labda tuseme the, is it a cousin or sister to Fred, to Eric Omondi?
The one who want to slap me.
Alikuwa anasema, oh, huyu hajakuja na mtoto kwa matanga, tumemtumia fare.
Ule mwenye alikuwa
Yeah, that one.
Oh, huyo mwenye ali, okay, ehe.
Alikuwa anasema mbona hujakuja na mtoto kwa matanga, tumekutumia fare. Labda tupate kutoka kwa Mama Kyler jibu fulani before tuendelee na swali langu.
Okay.
Labda Mama Kyler, dadake Fred Omondi alisema na kuweka wazi kwamba ulitumiwa transport ya kumkujia mtoto wako Nairobi aende kwenye mazishi ya baba yake. Je, ni kweli ulitumiwa transport ukakataa kupeleka mtoto? Labda usongee microphones uongee karibu nazo.
Hakuna. Okay. Hakuna transport yoyote nilitumiwa. Hakuna pesa nilitumiwa. Ningekuwa nimetumiwa, hata ningetumia sister yangu akuje na mtoto, but kimila pia ilikataa. Mamangu alisema hapana. Hakuna mtu yoyote amenikujia 1 2 3 bla bla bla. So siwezi toa huyu na mtoto mahali hata hawajaienda, hawajui, walikuwa wanajua tu Fred, but hatukuwahi enda Sega. So unaona vitu kama hizo.
So nitarejea kwa dada yako hapo. Labda ili suala la kutoenda mazishi ya shemeji yenyu, nyinyi kama familia mliwahi kaa chini mkazungumzia swala hili?
Of course tuko different parts, but tulizungumzia hilo swala. Na kama venye tu amekuambia, nilikuwa nimemention hapo earlier, mtoto alikuwa hajisikii vizuri. That is one of the reasons among others. Na I'm glad imetoka kwake mwenyewe. Amewaambia, ame break the ice, akawaambia. Kimila, I think hata most African, ni in Africa, unafaa kukujia msichana. So that it's like una welcome, sasa umefungua mlango, we can, tunaweza tukakuja. Hiyo ilikuwa a major reason. Na ni one of the things yenye bado tunaongelelea kama jamii.
Okay, samahani.
Okay, maybe nataka kujua, maybe tuliona kwenye mazishi ya mwenda zake, kakake Eric Omondi aliweza kuzungumza akasema mtu yeyote ambaye yuko na mtoto wa mwenda zake anaweza leta, alafu sisi tutaweza kulea. Maybe wewe kama sister yake na mamako, kama familia ya huyu msichana ambaye alikuwa ni mke wa Fred Omondi, maybe mlichukulia vipi hiyo mazungumzo ya Eric Omondi maybe kifamilia?
Tulichukua positively, lakini ni issue yenye tungekaa tujipange, tuonge, tuzungumzie na tu come into agreement. Tukiwa in mind that msichana wetu ndiye alikuwa na relationship na babake Kyler. Na haikukuwa relationship mbaya. Kwa hivyo, hiyo wito ilikuwa ni wito mzuri kulingana na relationship yenye walikuwa nayo.
Okay. Okay, kwa Mama Kyler, niko na maswali mengi sana kukuuliza, sijui kama utajibu zingine, yenye hutaweza kujibu utakazia.
Nitaachana nayo.
Yenye unaona hutaweza kujibu utakazia, sawa?
Okay.
So, okay, Mama Kyler, maybe watazamaji wengi walikuwa wangependa kuuliza maybe wakati mlikuwa na mwenda zake, maybe kuna plans mlikuwa mmeplan maybe in future, maybe alikuwa anapanga kukuoa after how long, na pia alikuwa amekupangia vitu kama gani maybe.
Okay. Alikuwa amepanga kunioa. Hata alisema hii December tutaenda, hata aliambia that hiyo siku alikuja akikwambia nataka kuleta mahari sasa. I'm ready. Aliambia sister yangu. Sijui uko na hiyo message yenye alikutumia pesa.
Niko message niko nazo. I think bado niko nayo.
Alimtumia do 10,000.
Okay.
Yeah, and alitumia sister yangu akamwambia, ah, shemeji, hiyo sasa ni yako, nataka kuchukua mahari. Sasa nataka kuchukua officially. So bahati mbaya hii December haijafika. I mean,
Okay.
Okay, na tuliona ukisema kwamba mliweza kukutana na yeye saa hii ni almost 5 years before aweze kuaga.
Yeah.
Maybe hakuchukua muda wake yoyote maybe kukuintroduce kwa cousin yake mmoja, brother yake yoyote maybe wakati mlikuwa mna push na hiyo time.
By the way, aliniintroduce kwa I know Njiri. I know this comedian, sijui anaitwa nani. Huyu mwenye alikuwa analia kwa matanga.
Yes.
Huyu mwenye alikuwa anapiga nduru usiku.
Yeah, usiku ya.
Yeah. Na kuna tu mabeshtes.
Okay. So pia kuna watu walikuwa wanasema maybe before mwenda zake aweze kufariki, maybe kuna muda maybe ulikuwa unachukua maybe kama wewe hiyo time ulikuwa mna push, tuseme ilikuwa ni girlfriend, maybe hamjapata mtoto. Maybe kuna time ulikuwa unaenda maybe kumvisit, mnakaa naye maybe kwake almost one month. Hiyo ilishai happen ama hamjai?
One month. Ilisha happen.
Okay.
Yeah. Hata kuna siku alikuja hapa. Ilikuwa usiku, alikuwa amelewa, akalala hapa kwa kiti mpaka asubuhi.
Okay. Na tumeona pia ukisema kwamba hii nyumba ambayo unaishi ni mwenda zake ambaye alikuwa analipa rent. So maybe kwa sasa hivi najua rent itaenda, maybe itakuwa shida kidogo.
Hata auntie, si unaona?
Tumeona pia kuna msichana ambaye alikuwa anafanya kazi ama anaendelea kufanya kazi anachunga mtoto.
Saa bado anaendelea na nini?
Yes. So maybe kwa mfano saa hizi kakake Fred Omondi ambaye ni Eric Omondi maybe akupigie simu akwambie shemeji, nataka nikuje, nataka ukuje tukutane, tupange maybe ukuje na familia pia tuongee, maybe utakubali ama utakataa?
Nitakubali. Juu hata Eric Omondi aliniambia Wednesday to meet Ngong Road.
Okay.
Tukae chini tuongee. Okay.
Okay.
Tukae chini. Okay. Tukae chini tuongee. Ukipigia Eric Omondi, user busy, hashiki simu, user busy. So unaona
Ashike simu yako.
juu si okay. Watu waliongoja sana kuona Kyler. I think nimeonyesha Kyler. Simeonyesha tu nyuma but siwezi onyesha tu uso. Si, bora tu walikuwa wanataka tu kuona Kyler but wameona.
Kuona Kyler.
Yeah.
Na pia tuliona sister wa Eric Omondi hapo nyumbani tukiwa kwenye mazishi, alikuwa anaongea kwa uchungu sana akisema nilipea huyu msichana fare, ingawaje umetuthibitishia kwamba hakukupea. Na maybe wewe kama shemeji wake maybe bado uko na hiyo kitu kwa roho ama ushamsamehe kwa mambo ambayo aliweza kukutendea kwa mazishi kule?
Ye, unajua bado niko na uchungu juu alikuwa nitakuslap, nitakugonga. Huh? Wewe mtu akwambia hivyo yani tu. Si unaona I make nini?
Maybe kwa saa hizi akisema maybe anataka kukutana na wewe akuombe msamaha
Sasa msamaha ya nini?
kwa mambo ambayo aliweza kukufanyia huko.
Na aliniambia usiwahi kanyaga boma yetu.
Okay. Okay, na pia tuliona kuna video ambayo uliweza kuhojiwa ukasema kwamba uliweza kuweka mchanga kwa kaburi ya mwenda zake maybe.
Kaburi. By the way nilieka but sikujua. So ikifika hiyo siku yenye walimzika usiku, nikaitwa na house wa shosho, mama, wakaniambia kwenye kitu hukufanya si poa but so sijui utafanya aje juu hakuna nyumba, hakuna nyumba yenye unaweza lala.
Okay.
Walikuwa wanataka nimalize like 4 days kwa boma.
Okay.
Unajua nyumba hakuna. So ningelala wapi? Na hakuna nyumba. So
Okay, kwa upande ya nyumba pia niliona kwenye comment section kule kwa Shims Media. Watu wengi walikuwa wanasema we bado uko msichana mdogo, maybe utakuja kupata kijana. Mambo ya nyumba maybe uachane nayo juu bado utakuja kupata, Mungu atakuja kujalia maybe mwanaume mwingine wa kuweza kukuoa maybe. Wewe jambo kama hilo unachukulia vipi? Utaachana na ile familia kina Eric ili move on na your life ama vipi?
bado sijui juu sija decide.
Huja decide.
Yeah.
Okay.
Uhusiano wako na dada zake Fred Omondi, cousins na labda wale wa karibu wa familia uko vipi? Je, unazungumza nao?
Tunaongea, si hata wananipigia simu.
Wanakupigia simu wakisema nini?
Wakinisalimia, wakiniambia ati justice must be.
Which justice ulikosewa? Because when we say justice must be unveiled.
Sasa juu okay, well, mi nitasema tu Juu walisema ati by the way Eric, si I think ulisikia akiongea ile siku tulikuwa na wewe, ule sister yake. Okay. So alisema tu Eric kama umjui, unaweza sema ni mtu mzuri. Huyu ni cousin yake, real cousin, ndiye anaongea hivyo. Juu by the way, mtu anakuambia tunafaa kumeet Ngong Road on Wednesday. Alafu ikifika hiyo siku anakuweka blacklist, namba ni user busy.
On Wednesday ni leo ama I think ni lini?
On Wednesday ilipita.
Ilikuwa jana.
Ehe.
Okay. Maybe alikuwa ameshikana, maybe unaweza mjaribu maybe kesho, leo maybe.
Hashiki simu, it's user busy, it's like ameni block.
Amekublock.
So what is next, what next for Kyler? Una mpango gani na Kyler?
So as in like mpango venye anaweza.
Kuishi kwake, nyumba kulipa, vitu kama hivyo?
Kwa sahii, si unaona kwa sahii siendi kazi. Auntie anafaa kulipwa, nyumba inafaa kulipwa, Kyler anafaa kukula, vitu kama hizo.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo in short, kwa sasa kifo ya mwenda zake imeweza kukushtua zaidi na imeweza kukufanya hadi hakuna mtu wa kukulipia nyumba, kuangalia mtoto pia ni ngumu.
Siwezi ni mtoto pia unaona.
Okay. Kwa hivyo hapa unaishi peke yako?
Nakaa peke yangu. Sister yangu alikuja but ni kwenda anaenda, hata nimejua tu ni venye si tumemnini. Kuna mahali anaenda alafu kesho travel aende Mombasa.
Okay. Okay.
So tukae tu tubaki na auntie na mom. Mom pia sijui but mama hakai huku. Anakujanga tu kututembelea for one week na anarudi.
Okay.
Yeah.
Na kuna watazamaji walikuwa wanasema maybe ukiwaonyesha mtoto ndio wataweza kukusaidia. Na guys, tumeweza kuonyesha mtoto lakini hatujakubaliwa kuonyesha kwa uso, but guys, believe us, mtoto anafanana na familia ya kina Eric. Afanani hata na mamake. Kidogo tu ni mamake, lakini mtoto anafanana na familia ya kina Eric.
Unaweza
Maybe unaweza eleza nini familia ya kina Eric kwa jumla? Wachana sasa na Eric. Juu Eric bado yuko na family. Maybe unaweza waeleza vipi?
Si mtoto ni yao. Na
ite huyo mama, ite huyo akuje na mtoto.
Mtoto ni?
Elezea tu.
Hawamwonyeshi, wanamtaka tu, kuna kitu anataka kumnini alafu anaenda. Mtoto ni wao, wanafanana na mtoto. Kwanza mtoto simuona.
Kabisa.
Hata mi hakuna sura yangu hapo. Ni kama nilifanya nothing.
Okay.
Yeah, so I think mmeona mtoto but uso kwa sahi no.
Okay, kuna kitu pia nilinotice kwa mtoto wako. Tuliona anaitwa pia Kyler na mtoto wa Eric pia anaitwa Kyler.
Yeah.
Maybe ningependa kujua ni nani ambaye haswa aliweza kumwekea hiyo jina. It's baba, ni baba wa mtoto ama ni wewe ulichagua hizo jina?
Okay, Fred ndiye alisema tuite tu mtoto Kyler Atieno Omondi.
Okay.
Yeah.
Na tunaona pia mtoto wa ndugu yake mkubwa anaitwa Kyler.
Kyler, so maybe.
Okay.
So labda tu wacha tungoje tuone hiyo video.
Okay. Na maybe kuna mtazamaji anakusikiza kwa sasa na maybe anataka kukusaidia kwa usaidizi kidogo, maybe akitaka kukupata atakupata vipi?
Mtamgoja kutoka, anaongea na mate.
Okay.
So unaweza pea watu ambao wanakutazama na maybe walitaka kukusaidia kwa 1 2 3, juu sahii unasema uko na mfanyakazi anafaa alipwe na nyumba inafaa ilipwe, chakula ya mtoto iko pale, maybe wanaweza kukufikia vipi na wanaweza kukusaidia vipi?
Labda auntie unaweza ongea?
Unaweza soma namba
Sema wewe ndio umekuwa ukilinda mtoto wakati mama yake
I can
shika mic, shika mic.
amekuwa matanga.
I drop my number.
Yes.
Yes.
Soma tu.
07 90 38 62 32.
Okay.
Okay, sawa.
Bye. Okay.
Sawa. Okay, ladies and gentlemen, welcome back again to our YouTube channel Shims Media and 254 Digital News. Bado tuko kwenye makao ya kina Mama Kyler na hapa hivi tuko na mwanadada ambaye huwa analea huyu Kyler wakati mama yake ako kwa ile mwendo wake wa safari huku na huku. Hata wakati alikuwa kwa mazishi ni yeye alikuwa anakaa na huyo mtoto Kyler. So maybe ataweza kutueleza majina na atatueleza alikuja huku lini na pia kifo ya mwenda zake babake Kyler ilipomfikia alifeel vipi, juu tunajua kwamba yeye ndio alikuwa anamlipa mshahara. So karibu sana, maybe kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Faith.
Faith.
Yeah.
Maybe Faith, nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Western.
Yes. Western.
Yeah.
Mluhya wetu.
Maybe hapa kwa kina boma ya kina Mama Kyler, maybe unashughulika na nini haswa?
Hapa si mimi kazi yangu ni kukaa na mtoto.
Na mtoto tu.
Eh.
Okay. Mtoto Okay.
Na kufanya kazi ya nyumba.
Mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Keila.
Keila. Na maybe ulipokuja huku kukaa na mtoto, maybe ulikuwa umearifiwa mtoto ni wa nani labda?
Mi niliambiwa mtoto ni wa huyu.
Ni wa huyu. Okay. Na maybe babake hujai mjua ama?
Babake sijai muona.
Oh, hujai muona.
Eh, mamake ndio tuliongea naye. Na huyu sister yake Mercy.
Mliongea naye. Okay. Okay, na maybe wewe Mama Keila ako vipi kwako? Ni mama mcheshi, ni mama mzuri, mama upenda watu, ama wewe unamuona vipi Mama Keila?
Sijakaa naye muda, lakini vile nimekaa kaa hapa akikuja kuona mtoto, si mtu mbaya.
Si mtu mbaya. Na maybe Keila mwenyewe yuko vipi, yuko kusumbua ama ako sawa?
Ako sawa.
Ako sawa. Na naona anakupenda zaidi.
Eh.
So kwa hivyo wakati mamake ameondoka ni wewe tu ndio unakaa na huyu mtoto mkiwa wawili peke yenu?
Eh, tukiwa naye.
Okay.
Juu huyu sister yake anaendanga kazi.
Okay. So maybe kifo ya babake Keila venye ulipia ulisikia, maybe wewe ilikufikia vipi?
Mi nikiambiwa na huyu sister yake huyu Mercy ati babake mtoto amefariki, nikamuuliza sasa hiyo story ya kazi itaendelea au haitaendelea, juu yeye ndiye alikuwa akinilipa mshahara.
Okay.
Sasa ndiye akaniambia hapo tutaongea after mazishi.
Okay. Maybe walikuwa wanakulipa pesa ngapi hivi? Maybe kuna watazamaji pale wanakutazama, maybe watataka wapromote huyu madam Mama Keila, waseme ah, ni mimi sasa nitakuwa na nimejitokeza, nitakuwa nalipia huyu Mama Keila mtu wa nyumba maybe, ama hiyo huwezi sema. Hiyo ni siri yako na kabisa.
Hiyo ni siri yangu na yeye. Eh.
So maybe kwa watazamaji ambao wanakutazama, maybe utaweza kueleza vipi mambo yako ya mwisho?
Mambo yangu ya mwisho nitawaeleza tu kuwa huu msichana ameachwa akiwa bado mdogo, ameachwa na mtoto, mtoto bado hata hajafikisha mwaka. Kitu nitahimiza tu Wakenya, please, penye wako na wenye wananisikiza waweze kusaidia msichana na mtoto wake.
Okay.
Eh.
Na unaweza ambia nini Eric?
Na maybe shemeji wake Eric Omondi unaweza mueleza pia vipi?
Eh, Eh, namjua.
Kwanza unamjua Eric Omondi? Kabisa.
Kabisa.
So unaweza mueleza nini huyo Eric Omondi ambaye huwa tunamtazama akisaidia watu kule?
Mi kitu nitaeleza tu Eric Omondi, ajue ni ndugu yake amefariki, ameacha mjane na mtoto mmoja. Kitu yenye nitamuhimiza tu, asiache huyu msichana na huyu mtoto, juu mtoto ni damu yao. Asikuja akamtupa huyu msichana akaanza kuhangaika na mtoto. Aweze kusaidia huyu msichana vile anasaidia watu wengine wa huko nje.
Okay.
Eh.
Okay guys, hiyo imekuwa ushauri nzuri sana kutoka kwa auntie ambaye huishi na mtoto. Ameweza kueleza Eric, tafadhali njoo ukae chini na huyu mwanadada juu bado yuko mdogo, na kweli tumeona mtoto hajafikisha 1 year, so kuja ushikilie huyu mtoto at least, pia yeye aweze kuishi kama watoto wengine. Hata kama utamsaidia kwa muda mrefu, lakini tafadhali jaribu kadri ya uwezo wako. Tunakutambua wewe ni ule msee wa kukaa na watu, unashughulikia watu vizuri, so Eric mahali uko, tafadhali msikize huyu shemeji wako, ingawaje walikuwa hawajaoana but walikuwa wamepanga, lakini Mungu akapanga zaidi, na sote tunamtakia Fred Omondi aweze kulazwa mahali pema peponi. So keep tuning kwa Shims Media na 254 Digital News, tutazidi kuwajuza story zaidi kuhusiana na Mama Keila mwenyewe.